Episode ya 113 baada ya kumaliza 112. Katika picha nzuri kabisa ukweli hii hapa sasa wanaita The Legends. Katika mitambo ya timu Paswa kichwa timu ya taifa, wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania, na itifaki imezingatiwa. Pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea. Mambo iko hivyo. Li Chenlan pamoja na binti ni namna ya kuteketeza upanga kupitia Lihutian Swadi. Wanatakiwa kuteketeza upanga mwingine Wanjun Swadi ambao ni nguvu ya shetani inatakiwa kuteketezwa. Chali yako nguvu imemcontrol kiasi kwamba kila anapohangaika haiwezekani. Leo anamuita master.
我可以为你放下一切，
Mimi naweza kuwakata tamaa, yani kuacha kila kitu kwa ajili yako.
只要你安好。
Mimi nataka uishi vizuri tu. Niko tayari kukata tamaa kuacha kila kitu kwa ajili yako. Yaani uko tayari hata yeye mwenyewe afe. Anapambana na Wanjun Swad, lakini Wanjun Swad ikimcontrol imemcontrol. Hello? Yes. Anahitaji kuiondoa nafsi ya Wanjun Swad katika mwili wake. Lakini inaonekana kidogo inakuwa ngumu kuiondoa Wanjun Swad katika mwili wake. Anapata mateso ya kutosha bwana mdogo. Anacheka. Wewe unafikiri kwamba unaweza ukanipiga mimi wewe au ukanishinda mimi? Wezi.
胜不了我们。
Akaambia wewe huwezi kutushinda sisi. Chenlan anamwambia Wanjun Swadi, huwezi kutushinda. Lihutian Swadi nakuja. Hello. Bablinyo. Chali akauachia ule upanga. Yaani alijiandaa kwa hili. Akatobolewa mzee. Hello. Sio kusudio la mtoto wa kike. Anarudisha hizi nyupanga zote.
天剑者必因天剑而死。
生
Anakumbuka ile siku aliambiwa kwamba ukichukua upanga leo utakufa, kuna siku utakufa kwa ajili ya upanga.
何谈？
Kaambia kitu muhimu kwangu sio kifo.
当年
Niko tayari kufa kwa sababu sijali.
是灰飞，
Anakumbuka ile siku alikwenda kuchukua upanga fulani kwa ajili ya binti. Alienda kuchukuaga upanga kwa ajili ya binti. Ulikuwa ni upanga mmoja mzito yeye kuliko alivyotegemea yeye. Huu hapa, unaona huu? Hello. Ile siku ndo alipata jeraha kwenye mwili wake. Maana upanga ulikuwa unatetemesha na ulikuwa na nguvu za ajabu. Na ndio upanga ambao aliota siku moja kwamba binti atakuja kumuua kupitia huo upanga. Hii ndoto ikamjiaga ile siku kwamba binti atakuja kumuua kupitia huo upanga. Utamtoboa hivi. Na hicho ndio kimetokea leo kupitia upanga ule ule. Ila leo situation ni tofauti.
竟会遇到你。
Ambaye nimesiamini kwamba kuchomeka upanga na utakapotoa ni kiungana na mimi. Ni kama kuungana na mimi. Alikuwa yuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili, yani kujitoa kwa kila kitu kwa ajili ya binti. Hapana. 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 I say, alijichomeka mazima. Hello? Chomeka mazima. Li Chenlan. Hello?
Mo Queen
你早就知道。
anaambia ulikuwa unajua. Si ulikuwa unajua eh? Wewe ulikuwa unajua Li Chenlan kwamba hii hatima yako ni hii. Alijua siku nyingi lakini hakutaka. Anaambia zao yao,
这不是宿命，
hii sio hatima,
是我的选。
hili ni chaguo langu. Sio hatima, hii ni chaguo langu. Mimi ndo nimechagua hivi. I say Wanjun Swad na Mo Queen ndio mwisho. Yaani ndio hivyo. Wanjun Swad nateketea na bwana mdogo anamuita Mo Queen. Mo Queen! Alo. Binti alimlilia sana Mo Queen, lakini haisaidii hiyo. Naposema haisaidii maana yake haina msaada wote. Mo Queen, lakini haitasaidia chochote. Yaani haisaidii kitu wote. Alo, I say. Huyu hapa chali yangu anamuita Mo Queen Li Chenlan. Binti alilia sana tu kwamba Mo Queen ndo kashampoteza kwa njia hiyo. Lakini ni njia kuu ya kuiteketeza upanga ambao unaitwa Wanjun Sword. Hakuna njia nyingine yote ya kuteketeza upanga wa Wanjun Sword inaonekana. Kwenye makaburi ya upanga huku, sehemu ambayo baba yake na Li Chenlan alipouzikaga ule upanga zamani, miaka hiyo kabla ya wao kina Li Chenlan pamoja na binti kwenda kuufukua. Anajiuliza uko wapi? Uko wapi? Mo Queen uko wapi? Nakumbuka hata ile siku Mo Queen alichimbaga hapa paki mtafuta nani? Lu Zao Yao. Ile siku aliukutaga mkono dogo Mo Queen. Leo binti anahangaika, anatafuta chali yako atakuwa amedondokea wapi huku? Li Chenlan uko wapi? Siku hiyo chali yako Mo Queen alimkuta kabisa binti. Leo binti anahangaika, chimbua katika hii sehemu, Mo Queen labda pengine atakuwa pale. Ndio hivyo ilikuwaga kwa Mo Queen. Zamani alimkuta binti Lu Zao Yao akiwa amekufa pale. Aliubebaga mwili wa Zao Yao kutoa pale. Leo yeye binti Zao Yao haoni hata mabaki ya Li Chenlan. Hii ndo matukio yote yanamjia binti sasa. Ni kama anaelezwa ukweli ilikuwaje ile siku. Baadaye alikujaga kumlaumu Li Chenlan bure. Kachimba paka mikono imeenea damu. Yaani unaambiwa kuchimba chini kwa mikono afu sehemu kuna mawe mawe. Hello? I say. Binti anaangalia pale. Unaona mambo hayo? Kwamba hivyo ndo jinsi ambavyo Li Chenlan alitakiwa ateketee. Sasa anaangalia pekee pembeni yake anamuona Mo Queen.
不要被他控，你别说他
Mo Queen, usiache kucontrol hiyo kitu. Usiache kucontrol, rudi. Usiache kucontrol. Yaani haya matukio yote yalikuwa ni yeye chali yako anakontroliwa. Bado mimi nakusubiria wewe.
行，
Bado nataka tukakae wote tuone nyota mimi na wewe. Mo Queen usiondoke. Usikubali kakucontrol hii nafsi itakuua. Upanga ndo huu hapa. Wanjun Sword.
你回来。
Hello. Mambo ni mazito. Kwenye maono yake inakuwa hivyo. Kwamba ili kuteketeza Wanjun Sword, sijui kama kuna njia nyingine zaidi ya kummaliza Li Chenlan. Binti akaendelea kuita Mo Queen. Anataka Mo Queen asikate tamaa kwenye hilo. Anaambia rudi Mo Queen.
我此一生，
Anasema kuyatupa maisha yangu ni kitu sahihi. Nimetumia muda mwingi sana nikiwa natembea peke yangu gizani. Maisha yangu na nafsi yangu yalikuwa ni kama mtu aliyefia katika maji.
直到有一人说，
Mpaka pale ambapo mtu aliniambia hivi kwamba aliona Vitu fulani vikiwa katika macho yangu.
眼中看见了星，
Huyo mtu alikuwa hana uhakika kwamba pengine mimi ndani yangu nilikuwa naona giza tu,
只有一是闪亮。
na yeye ndo alikuwa mwanga uliokuwa unawaka katika dunia yangu. Yeye ndo alikuwa akiniwashia taa. Ni yeye tu ndo alikuwa mwanga unaowaka katika maisha yangu. I say, binti anapambana Chali arudi, lakini wapi, Chali anaonekana anataka kupotelea ukoko. Kakabaki anaangalia kushoto na kulia. Oho. Labda ni kweli binti ameshindwa kumshinda huyo shetani.
回去吧。
Binti anaambia Chali turudi. Turudi zetu Wanlu Sect. Twende turudi kwenda Wanlu Sect. Wakiondoka kuelekea Wanlu Sect, labda pengine itamsaidia kuhakikisha anaishinda hiyo nguvu. Hiyo nguvu lakini ni hatari. Sasa mwamba ambao anamuita Queen Qianxin naye ndo alikuwa anakuja huku, watu wameuawa. Kila sehemu pametapakaa watu. Anaangalia Pavilion Master. Mwite Queen Qianxin. Mwamba bwana Queen Qianxin aliona kuna mtu mmoja alikuwa anaomba msaada. Akasogea. Anambia nisaidie, mimi nina familia, sitaki kufa, nisaidie. Alafu ndo akaenda hapo hapo. Yaani mtu alikuwa anaomba msaada kwa sababu ana familia, lakini badala yake umauti ukamkuta akiwa katika mikono ya Queen Qianxin. Roho ilimuuma sana Queen Qianxin. Alo, ni kizaazaa kizito, ni kizaazaa baba.
成也藏身谷，
Mafanikio au kufeli yote inategemea maisha ya watu wengine. Akakaa bwana Queen Qianxin katika ibada zake, Queen Qianxin kuwaombea wale wote ambao walikuwa wamekufa pale. Ndio manake zile nafsi zote zinakwenda namna hiyo. Hao na wenyewe ndio walikuwa wanarudi hapa sasa. Wanakuta hizi Queen Qianxin maana yake yuko ndani.
这亮光，
Hii mianga mwalimu wetu anajaribu kuzibembeleza hizi nafsi.
抚慰亡灵
Kwa hiyo watu wamekufa hapa.
住，
Ili jambo hawezi kulihendo peke yake, lazima tumsaidie.
则我住口属一。
Memba wote wa Queen Pavilion walienda kukaa kwa ajili ya kuzicomfort zile nafsi za watu waliokufa. Namna hiyo. Ala, unauliza mahindi India au majani Japani?
Hello. Watu wana maimani eti. Wawili hao walikuwa wanashuhudia tu kilichokuwa kinafanywa na hawa Queen Pavilion. Wanaitwa Queen Chen Pavilion kutoka kwa Queen Qianxin. Binti anaangalia kipepeo huyu. Wow. Hello. Sasa angalia mambo jinsi yalivyo. Huyu naye alikuwa bado yu hai, ni alikata moto tu. Alishangaa kuna kakipepeo kamekuja paka pale alipo. Akawa ananyoosha mkono wake namna hiyo. Huyu mtoto wa kike alishangaa, huyu kipepeo katoka wapi? Yaani I say, kumbe mara ya kwanza alikata moto tu, kile kipepeo kimesogea paka pale alipo. 17. Binti alimchukua Chenlani akamleta huku. Halo.
赵瑶，
Anaita zao yao.
我在。
Niko hapa.
女魔头，
Kashetani.
你再休息一会儿。
Pumzika zaidi eh? Basi twende katika episodi ya 114 baada ya kumaliza 113. Mimi nakukumbusha tu kwamba picha inayofuata ni ya huyu Charlie Lee Chenlan na yule kwenye Queen Luo, yule bwana mdogo kwenye Queen Luo. Hao ndo watakaokuwa wanashiriki kwenye hii mashine inayofuata. Nitakuwekea episode 2 ili tuende sambamba. Hiyo ndo badala ya The Legends.